Tunafahamu kwamba kuna maandamano kuhusu ujenzi wa barabara pana ya Musikoma Kanduyi ambayo ilifaa kujengwa na mamlaka ya barabara kuu nchini Kenya kwa kima cha shilingi bilioni 1.3, ila ina mzozo kati ya ujenzi huo na vilevile gharama za kaunti ya Bungoma. Tupate mengi zaidi kupitia mwanahabari wetu Willy Lusige ambaye tayari amejiunga nasi kwa njia moja kwa moja. Willy, maandamano haya yanapinga nini, yanataka nini haswa?
Naam, asante sana Lofty. Kwanza la kushangaza ni kwamba wakati ambapo jamii hairuhusu vyombo vya habari kuweza kutekeleza majukumu yake, manake tulipofika hapa tuliweza kukuta wahuni katika mji wa Bungoma wakiwangojea wale waandishi wa habari ambao wangeweza kuangazia labda haya maandamano, lakini hayo 9 10 ni kwamba imewabidi wale baadhi ya wale waliokuwa wanaandamana pamoja na wanahabari kama sisi kukimbilia kituo cha polisi cha Bungoma ili kuweza labda kuokoa maisha yetu, lakini hayo ni 9 10. Ni kwamba kile kinachojiri ni kwamba pana barabara kuu ambayo umeitaja inatoka upande wa Musikoma na kuunganisha upande wa Kanduyi. Ile barabara ilifaa kujengwa na mamlaka ya Kenha, lakini kaunti ya Bungoma ikaweza kuomba ile nafasi ya kuweza kuitengeneza barabara ile na kuipanua kwa kima cha shilingi bilioni 1.3, na baadhi ya wakazi katika eneo hili na kule kuwepo na uhuru wa kuweza kujieleza na pamoja na wanaharakati wakaamua kuchukua ile jukumu kwamba wanakwenda mahakamani na kuweza kupinga ule ujengaji wa barabara ile kupitia kaunti ya Bungoma na kutaka Kenha iweze kuendeleza majukumu yake, manake wao wanadhani kwamba lile jukumu halifai kupewa kaunti ya Bungoma, manake kaunti ya Bungoma kuna sehemu ambazo wanadai hawajaweza kutekeleza majukumu ambayo waliweza kupewa katika ugatuzi, ikiwa ni katika sekta ya afya na pia katika sekta mbalimbali. Kwa hivyo walikuwa wanaomba wao zile fedha bilioni 1.3 ziweze kuletwa kuweza kutekeleza majukumu yale ya ugatuzi kuliko kwenda kutengeneza barabara ambayo imeweza kutengewa fedha na taifa kuu. Kwa hivyo kando na hayo, ile kesi ipo mahakamani inaendelea na tunatarajia tarehe 6 mwezi Juni ndipo jaji katika ile mahakama kuu ya Kisumu ataweza kutoa uamuzi. Na kile kilichokuwa kinafanyika leo ni kwamba wale waandamanaji walikuwa wameweza kuarifu polisi siku 3 zilizopita na wakaweza kupewa ruhusa ya kuendeleza yale maandamano yao, kuweza kuelezea ghadhabu na zile pingamizi kwa nini hawataki kaunti ya Bungoma kuweza kuchukua lile jukumu la kupanua barabara ile. Lakini kile kilichojiri, waandamanaji walipofika asubuhi waliweza kupata vijana wenye virungu wamewasubiri, na ilikuwa ni ile hali ya vuta nikuvute, mashati ya chanike, na sisi ilitubidi pia kuweza kukimbilia usalama wetu. Kile ambacho kimejiri, maafisa wa polisi katika zile lori ambazo huwa hususan za kuweza kupambana na ile hali ya kuwepo na vuta nikuvute katika umma, yanafanya ziara zao katika mji wa Bungoma kuhakikisha kwamba labda ile hali inakuwa tulivu na wale waandamanaji wanaweza kuendelea na majukumu yao na kuweza kutoa hisia zao kwa nini wanadhani kaunti ya Bungoma iweze kupewa ile ruhusa. Nitazungumza na baadhi ya wale ambao ilibidi kukimbilia kituo cha polisi cha Bungoma kuweza kuokoa maisha yao. Nitaanza na wewe ndugu, mbona mliweza kuwa na maandamano na mbona leo hii hampo kule barabarani kama mlivyokuwa mmeanza asubuhi, mko hapa katika kituo cha polisi?
Kwa majina mimi naitwa Zakaria Baraza, mimi ni mkazi wa Bungoma. Leo tulikuwa tumepasha polisi kuwa tutakuwa na maandamano mjini Bungoma na wakaturuhusu tufanye maandamano hayo. Tulipofika asubuhi kuja kujaribu kufanya maandamano, tulipata wahuni wako pale, wako na vifaa za vita, na si kama wa peace loving citizens hatungependa tupigane nao, tukaamua kurudi kuja police station. Lakini kitu ya muhimu sana ni sababu gani tunaandamana? Sababu ya kuandamana ni hivi: serikali ya Bungoma iko na development budget ya 1.5 billion na inachukua 1.4 billion inaweka kwa hii mradi ya barabara ya dual carriage, ili hali wakaaji wa Bungoma like hospitali imetenga shilingi 70,000 milioni 75 pekee kwa dawa. Tuna wakaaji hapa wakaaji milioni 2. Hauwezi chukua shilingi milioni 75 kununua dawa kwa mwaka mzima kwa wakaaji milioni 2. Kitu cha pili ni hivi: serikali ya Bungoma inachukua 1.4 billion inaweka kwa hii mradi ya dual carriageway ambayo hii ni mradi ya national government, na ilhali watu wa Bungoma hawana maji. Ukitembea mji wote wa Bungoma hakuna ule mtu yuko na maji. Sisi tuliapproachiwa na wale wakazi wa hapa wakasema, tafadhali tusaidie ili tuweze kuprotest na tuweze kuambia serikali ya Bungoma kuwa sisi hatuhitaji hii barabara. Ile kitu tunahitaji maji, tunahitaji dawa. Ukiingia kwa hiyo hospitali ya Bungoma utapata mtu ameandikiwa kama dawa 10. Kwa hizo dawa 10 akienda kwa pharmacy anapewa moja. Ile dawa anapewa ni Panadol, Nyingine yote anaambiwa enda kwa chemist. Kitu cha pili, hata ukija kupata, tuna hospitali private imejengwa karibu na hospitali yenyewe. Hii inamaanisha kuwa watu wanafahamu kuwa ukienda pale kwa hospitali wanakuambia wanakurefer uende ukae kwa ulazwe kwa hiyo hospitali private. Sasa sisi watu wa Bungoma tumekataa, tunasema gavana wa Bungoma afanye ile majukumu yake, asifanye majukumu ya hii serikali kuu. Kitu kingine, tuna wakaaji karibu 5,000 wale wanauzia vitu kwa barabara pale, wameuzia hapo kwa miaka zaidi ya miaka 20. Anataka kuwatoa na ilhali hajakaa nao akawaambia atawapeleka wapi. Na sisi tunasema leo hii wakijaribu kutoa wale watu, rate of crime hapa Bungoma itaongezeka. So ile kitu naambia serikali ni kuwa serikali ya Bungoma iwache kutafuta wahuni kuzuia sauti ya wanyonge. Sisi tutapigana nao, tutatumia maji yote, lakini ile demonstration yetu yote itakuwa inafanya within the law. Hatutakubali kufanya vitu nje ya sheria.
Na labda nikuulize, labda mmeweza kumtafuta gavana kuzungumza na yeye?
Gavana alisema hawezi ongea na mtu yeyote, ile kitu ameamua ni yake itafanyika. Yeah. Na jana hata aliambia watu kuwa kama mtu ule hataki atampea kitu kidogo. Na tunaambia yeye kuwa sisi sio watu wa kupewa kitu kidogo. Sisi tunataka hali ifanyike kwa kweli. Ukiangalia social media mwenyewe anaambia watu kuwa ule mtu atapiga kelele mimi nitapea kitu kidogo. Yeah. Na tunaambia gavana sisi hatuhitaji kitu, tunataka afanye kazi ile amepewa na wananchi wa Bungoma.
Okay, hayo ni madai, tutamtafuta tupate upande wake. Lakini wewe na nyinyi ambao mlikuwa mnaandamana leo mmeweza kuzuiwa na wale ambao mnadai ni wahuni, na ni jambo ambalo lipo katika sheria kwamba mtu ana ruhusa kama anaandamana kwa amani kuweza kutoa maoni yake. Sasa mmezuiwa, mtafanyaje?
Tumezuiwa na tumerudi kwa polisi. Sasa tutaomba polisi watupatie escort ili turudi tufanye hayo maandamano. Yeah. Sisi hatutaki kuchukua sheria kwa mikono yetu. Yeah.
Okay. Tukimalizia ndugu, pia wewe ni mwanaharakati mkubwa, unafahamika sana hapa, labda maoni yako ni yapi na mnatarajia kufanya nini zaidi?
Maoni yangu ni ya kwamba sisi tunasihi tu serikali ya kaunti, hatukupigia gavana kufanya miradi ya national government. Tulimpigia afanye miradi ambayo ina miundo msingi ya Bungoma. Kwa mfano afya, kwa mfano agriculture, tunataka uzalishaji. Hii sehemu ni sehemu ina rutuba vizuri, na tunataka pia maji. Hizo ndio essential areas ambazo wananchi wa Bungoma wanaumia. Hata mmeona hivi juzi tumekuwa hatuna maji kabisa, na pia tumeanza kuwa na upungufu wa biashara na kila kitu, kwa maana the second largest market katika Kenya ya vyakula ni Chwele, na ukiangalia haina choo, haina barabara, haina maji. Kwa hivyo tulikuwa tunaomba pesa za county government siweze, ambazo tumepewa kama devolved funds, siweze kutengeneza miundo msingi ya Bungoma, lakini sio dual carriage. Dual carriage ni kilomita 6 tu na haina maana na uchumi ya mwananchi wa Bungoma.
Labda mmezungumza na Kenha?
Tumewaandikia barua, tumeandikia Kenha, tumeandikia NEMA. Wao ndio wanahusika na mazingira, maanake tunajua pia ilikuwa hii barabara kabla ianzwe, kama kuna inaweza anzwa, kuwe kuna ile inaitwa environmental impact assessment, na pia kuna ile social impact assessment. Kwa maana tunajua hata SGR wakiunda reli huwa wana compensate watu ambao wanakaa sehemu zile ambao wanakuwa affected. Na hii barabara ambayo anazungumzia hajakaa na wananchi wala hajaleta hizo vitu ambavyo tunasema.
Dada, naona umekasirika, na hisi kwamba ama naambiwa kwamba shati lako liliweza kuchanika asubuhi.
Ya, nikija hapa nilikuwa nimevaa jacket, lakini ile hali ilikuwa naona haikuwa salama. Na kile ambacho naweza kusema kama mkazi wa Bungoma, naweza kuomba ya kwamba wakati tunapotaka kutoa ile sauti ama kusema kitu kimoja ama kingine kifanyike, ninaomba ya kwamba gavana akisikia watu wakiongea, hawa watu ni wapiga kura, achukue nafasi yake, ajaribu kusikiza hawa watu wanajaribu kusema nini. Asikuwe tu mwepesi wa kublush au kusema hakuna haja ya kusema ya kwamba hawa watu wana njaa. Ndio tuna njaa, ndio nakubali, lakini njaa yetu hatutaki kupewa pesa. Njaa yetu ni tufanyiwe yale maendeleo, afanye zile manifesto ambazo alikuwa ametuambia atatufanyia. Kati ya manifesto yake hakukuwa na dual carriageway. Si ya kwamba tunakataa dual carriageway, lakini kwa sababu ni issue ya Kenha, aachie Kenha wafanye kazi yao.
Ni baadhi ya kauli katika kaunti ya Bungoma ambapo hawa ni wale waandamanaji walioweza kufurushwa muda mfupi uliopita na wale wahuni ambao wanadaiwa labda waliweza kuwekwa pale kuweza kuwazuia. Kile ambacho walikuwa wanafanya ni kutoa tu malilio yao kwamba wanahisi lile jukumu ambalo serikali ya kaunti ya Bungoma imechukua kuweza kuipanua barabara ya Musikoma hadi Kanduyi ni jukumu la Kenha, na wao wanataka zile fedha ziweze kuregeshwa mashinani na kuweza kutekeleza majukumu. Kwa hivyo Lofty, mimi nitakuwa nafuatilia zaidi, lakini nitachunga shati langu lisiweze kuchanika.
Na kwanza kabisa Lusige, pole kwa hali hiyo ya patashika chanika chanika, lakini Lusige, wametaja maswala pale ya barabara na zaidi wanasema pesa zinatolewa panapostahili zinapelekwa kusiko. Swala la hospitali limejitokeza, hali ikoje hii hospitali? Maanake umekuwa ukiripoti sana ilipokosa maji, vyumba vya upasuaji vya akina mama kujizalia havikuwa na maji, hali ikoje kwa sasa pengine?
Na Lofty, hali kufikia sasa hivi bado hakuna kitu ambacho kimeweza kubadilika jinsi ule msemaji aliotangulia alivyoweza kuweka wazi. Manake ni juma hili tu ambapo tumefanya kile kisa ambapo mama analalamika kwamba ule upasuaji alioweza kufanywa pale haukuwa mzuri, na pia kando na hayo pia kuna kile kisa ambacho Shadrack Miti aliweza kufanya ambapo hospitali ile haikuwa na maji. Kwa hivyo kufikia sasa hivi bado hali ni ya ate ate, na wale wakazi wanaomba sana kwamba gavana labda aanze kutengeneza vile vitu ambavyo wanadhani ni vya kimsingi, hasa masuala ya afya na kilimo, kabla ya kuweza kuchukua jukumu kubwa kama hili ambalo wao wanaona halikuwa lake na halikuweza kumpasa. Kwa hivyo tutakuwa pia tunapitia pale hospitalini kuangalia labda kama hali imebadilika, lakini tulipokuwa hapo siku ya Jumanne juma hili hali ilikuwa ni kama ilivyokuwa katika siku za nyuma.
Naam, asante sana Willy Lusige kwa taarifa yako hiyo ambayo unasema bado unaendelea kuifuatilia. Tutoke kwa Lusige tuambatane hadi hapa jijini.